It hasn't been a pleasant morning for the residents of Buxton when lined up lorries, carts, tuk-tuks and bicycles which were filled with garbage to the brim that was accompanied by a stinking smell brought by the county garbage collectors who intended to dump the garbage from Fayaz near Coast General Hospital to the Buxton pitch, according to the residents of Buxton. Normally, the pitch is used by kids in playing soccer. One of the residents of Buxton, Richard Mukatia, attested how the dumping of the garbage would prompt diseases since many houses are bordering the pitch.
Mkatia, mimi naishi hizi nyumba za kwa majina Richard Mkatia, mimi naishi hizi nyumba za government quarters, na leo asubuhi tukiamka tumekuja tukapata mikokoteni ishaletwa hapa ya kwamba wanataka kufanya hapa dumping site. Last year hapa hapa mahali pamoja hapa kulifanywa dumping site karibu one year, tukaenda mbio, mwisho walitoa. Lakini leo tumeshangaa sana, hizo lori mnaona hapo ni vile tumekataa, hakuna dumping site. Huu uwanja ni uwanja watoto kuchezea. In fact ushatengeneza, kuna goals, kuna vitu vingi inatakana tuweka hapa. Inatakana Governor Joho aje atengeneze huu uwanja watoto wachezee vile viwanja vile vingine. Kwa hivyo mambo ya dumping site sisi Buxton tumesema taki, ile harufu mbaya ile imeumiza watu hapa sana. Kuna watu wameenda hospitali last year, tumeumia sana kuhusu hizi uchafu na takataka. Kitu kingine hasa mi naona ya kwamba wale watu wanataka kudump hapa hizi nyumba za Mombasa County Council inatakana waondoke, na hiyo kesi iko kotini. Kwa ufupi ni kama pia wanataka hiyo harufu iwazidie ili watoto wa wagonjwa, mama wagonjwa, ndio wazee sasa wajitokeze waanze kuenda, na hakuna mtu atatoka na hii harufu. Na sisi tunasema wasilete siasa, sisi tunaangalia maisha ya binadamu. Kwa hivyo kuanzia saa hizi hakuna dumping hapa, ndio tumesema.
Irony comes in when Norbert Aboga, one of the residents of Buxton, says as residents, they don't dump garbage but rather hire people who charge them 700 per month, leaving them in a dilemma as to why the county government decided to make that pitch a dumping site.
Limetushangaza kile kitu wanataka kufanya hapa. Wanasema wanataka kufanya iwe collection point. Nikawauliza, stadium kulikuwa na collection point, taka zilijaa paka zinaweza funika mtu, imekuwaje wasifanyie iwe collection point? Wamesafisha wafanye vile vile. Ni wakauliza alternative, kaambia alternative wako na uwanja mkubwa sana Tononoka, a very big ground, waende pale, there is infrastructure. Hawezi sema kuwa magari hawezi ingia pale, wanaona takataka ziko pale zinakuja, wanazitoa. Sisi wakazi wa hapa wenyewe hatutupi taka chini, tuko na taje collection yetu, kuna watu tunawalipa, kuna wengine tunatoa 700 per month takataka zitolee. Itakuwaje sisi takataka zetu tunazitupa kwengine, sisi tuletee takataka za watu wengine?
Kweli kabisa.
Hapo wasija wakasema sisi tunajua ni siasa hii. Unapata kumekuwa na lot of heat na hii case because kama mtakumbuka walisema tupende tusipende, by December muhame, January jiwe linawekwa la msingi, haijatokea. Sasa hii ni kutaka kutu frustrate because imagine hii takataka ile harufu ambayo italeta kwa manyumba, alafu unapata mainzi, alafu unapata health hazard. Kuna familia karibu 1000 hapa zitakuwa affected. Why Buxton? Tumeuza why Buxton? Ukiangalia opposite pale kuna hii Darajani Hotel iko na conference, a very good conference center. Si itakuwa inafukuza watu pia? Waangalie maslahi ya watu, waangalie maslahi ya watu.
But why should they pay the price? Ask Samuel Kirimi, a Buxton resident, also pointing out the Darajani Hotel, which plays a big part in the economy on their part and numbers of tourism who are accommodated and making a living through that.
Nyamaza namna hiyo. We are residents, we are going to cry. If he wants to put his dumping site, aweke mahali ambapo anajua atasikia harufu ye mwenyewe. We don't want it. Mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nacheza mpira katika huu uwanja when I was in primary school. Right now, why is he bringing the dumping site here? Why is he bringing it here? He is causing a health hazard. Anataka kutufanya sasa sisi tukue wagonjwa. We have a hotel here at Darajani. Darajani Hotel can host up to 1,000 people or more than 1,000 in that hotel.
Remember, ukiweka takataka hapa na hoteli iko pale, a tourist attraction center, what will happen? People are going to suffer. Those who are in the hotel watakuwa na complain kila siku ya harufu. So that is just a decision to kill the people of Buxton and to kill the economy. It is killing the economy. And if he wants to kill the economy, let him kill his economy first.
With the strike of medics still looming and the dumping of garbage in Buxton, this clearly triggers a health hazard and the contaminated garbage which might cause damage to the environment. This flags for a catastrophe. Reporting for Al Shifaa TV, I am Dalila Hamza.